Ninasisitiza kila benki kupitia umoja wenu Tanzania Bankers Association, hebu mkachambue mizizi ya changamoto hii na kupunguza zaidi riba kwa wakopaji. Pigeni darubini gharama zenu za uendeshaji na matumizi mengine ikiwemo bonasi zenu. Serikali imekuwa ikitoa rai hii kwa muda mrefu sana, lakini mwitikio wa mabenki bado ni mdogo mno kuweza kuvutia wananchi walio wengi wa kipato cha chini na kati kuweza kukopa na kurejesha mikopo. Sasa nyinyi kama mnakopeshwa kwa 3%, kwa nini wote mmeganda kukopesha wakulima kwa kiwango cha 9%? Kwa nini hamrudi hata 5%? Kwa mkajitafakari. Lakini pia ninawataka mkatazame upya masharti ya mikopo ikiwemo dhamana ya mali zisizohamishika, kwa kuwa ni kikwazo kwa wajasiriamali wetu. Hivi kweli hakuna mbadala? Kwenye lile banda lile la akina mama wameeleza baadhi ya mila zetu ambazo bado hazifai. Akina mama hawamiliki nyumba, ni wachache sana. Sasa unapomdai haki ya nyumba anafanyaje? Kwa hiyo hebu angalieni uwezekano wa kutumia historia nzuri ya wakopaji. Mwangalieni credit scores kutoka Credit Reference Bureau kama dhamana. Napenda niwakumbushe wakufunzi kuwa katika maadhimisho haya ya kitaifa, elimisheni wananchi kuhusu kuibuka kwa wimbi la fedha za kidijitali. Zipo nyingine kwa Kisukuma wanaita Central Bank Digital Currency, au wengine wanaita cryptocurrencies au bitcoins na kadhalika. Kwa hiyo Benki Kuu ya Tanzania, wataalamu wetu, saidieni kutoa elimu na mwongozo kuhusu fursa, lakini pia hatari zinazoweza kuambatana na maendeleo hayo ambayo yanagusa jamii yetu na hasa vijana na pengine baadhi ya wastaafu ambao wana kiu ya kuwekeza kwenye vyombo hivyo vipya.
Sekta ya fedha bado ina changamoto kadhaa, ikiwa ni pamoja na uelewa mdogo wa huduma za fedha zinazotolewa na watoa huduma, kutokuwa na uelewa wa kutosha kuhusu teknolojia ya masuala ya fedha, wananchi kutumia huduma za fedha zisizo rasmi kama vile biashara haramu za upatu, vikapu, biashara zisizo rasmi kwa njia ya mtandao, ambapo Mheshimiwa mgeni rasmi tumeshuhudia wananchi wetu wengi sana wameathirika kwa huduma hii ya mitandao ambayo haiko rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutatua changamoto hizo, serikali iliandaa mpango mkuu wa taifa wa maendeleo ya sekta ya fedha 2019-2020 hadi 29-30, ambapo utakuwa unatekelezwa kwa kipindi cha miaka mitatu mitatu ili utumike kama nyenzo ya kutatua changamoto zilizopo katika sekta ya fedha.